Wa Shutikali pamoja na Bongo Exclusive, hapa ndipo ambapo shughuli nzima inapokwenda kuanzia. Wananchi Media Day leo wamealika waandishi wa habari wale pale, unaona wale wote ni waandishi wa habari wakiwashafika tayari kwenye eneo la tukio, tayari kuanza ratiba, na baadhi ya viongozi wa Yanga tayari pia wamefika hapa na setup tayari zimekwisha kuanza. Tupo na waandishi wa habari ambao pengine unawajua na wengine pia hauwajui, lakini wote ni waandishi wa habari za michezo. Mimi naitwa The Real Bryson, nyuma ya kamera kuna mtu mmoja anaitwa Shutikali, na hichi ndicho kinachoendelea hapa viwanja vya Avis Town vilivyopo Kigamboni.
Unafanywa mara kwa mara. Ni swala ambalo kujenga mazingira mazuri kati ya timu na waandishi, wachezaji na waandishi. Sisi sio maadui, tufanye kazi kwa pamoja, tuonyeshe upendo, tulete kitu kizuri kwa jamii.
Unapiga picha nyingi za timu za wanawake.
Usiseme kupiga picha, yani sema kwamba huwa unafanya coverage ya kutosha kuhusiana na soka.
Sasa mimi sinaonaga picha nyingi ndio unapiga.
Picha maanake picha zina coverage ya story. Twende kwenye hoja, unataka nini Shutikali?
Sawa, yani nimeshangaa tu kwa nini wewe unapiga sana picha zile za wanawake.
Sababu napenda soka la wanawake. Na mimi pia ni mwandishi pekee ambaye nalifuatilia zaidi hilo soka kuliko mwandishi yoyote nchi.
Yanga Princess, Yanga Princess, Yanga Princess ndio wapo hapa leo. Na tuseme wewe utakuwa unawajua sana kwa sababu ndio upande wako.
Ndio, ni kabisa, ni haujakosea. Asilimia 99.99 nawafahamu.
Bwana, kwanza naomba uelezee furaha yako, umefika hapa salama na maandalizi jinsi ulivyoona mpaka hapa ulipofikia sasa hivi.
Kwanza ni kitu kizuri kukutana wanahabari kwenye eneo kama hili. Ni kwa mara ya kwanza kitu ambacho pia Yanga wanakifanya. Ni kiu ya kila mwanahabari, lakini pia kiu ya kila Mtanzania kutaka kufahamu kwamba kwa kipindi hiki ambacho Yanga walikuwa kimya sana kwa wiki mbili hizi, kuna nini hasa ambacho nakuja kukifanya. Binafsi nimefurahi, lakini pia nina kiu ya kutaka kujua nini ambacho wanataka kuzungumza na sisi, lakini pia hata mimi pia binafsi nina maswali yangu ambayo nataka niyafahamu kutoka kwa Yanga, hususan kuhusiana na Yanga Princess, uratibu wao, mipango yao na namna gani wamejipanga kuhakikisha msimu huu wanamaliza ligi wakiwa na ubingwa wao wa kwanza. Hiyo ni kwa upande wa Yanga Princess. Lakini kwa upande wa Yanga yenyewe wakubwa na Yanga ya Under 20, nataka kufahamu pia mipango yao ipo vipi kwa msimu huu, kwa sababu tunaona mpaka hivi sasa hawajapoteza mchezo wowote. Kwa hiyo nataka kufahamu wachezaji wapya wameingia, mwalimu anazungumziaje wachezaji wapya na mipango yao kiujumla kwenye masuala ya mabadiliko, ujenzi wa viwanja na mambo mengi sana kuhusiana na klabu ya Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimefurahi kupata nafasi hii kuwa miongoni mwa wanahabari ambao wapo hapa leo Avic Town kwenye Wananchi Media Day. Naamini tutapata manufaa na stori nyingi ambazo pia tutazipeleka kwa Watanzania wengi ambao wanasubiri kwa hamu kutaka kujua Yanga wameandaa kitu gani siku ya leo.
Haina noma mwanangu. Bwana, niko na Isaya Dede hapa, mwandishi wa Salehe Jembe huyo. Mambo vipi mwanangu?
Da, fresh sana bro, kama kawa.
Nimesikia unataka kumhoji Sapong.
Ya, kwa sababu watu wengi wanataka kujua vitu vingi kutoka kwake kwa sababu ni mshambuliaji wa Yanga, lakini hajafanya vizuri sana na matarajio ya watu walivyotarajia. Kwa hiyo unaweza ukamuuliza moja kwa moja nini kinakusumbua, kwa sababu yeye ndo anajijua uwezo wake, alikotoka Rwanda alikuwa mfungaji bora. Kwa hiyo kuna vitu vingi, sio yeye tu, wachezaji wengi wapo, wakina Fiston walofika wapi, wakina Mauya, wakina Mokoko, watu hawajui vitu vingi. Kwa hiyo sisi kama waandishi ndio kazi yetu kuwahoji ili wao waweze kufahamu. Kwa hiyo nimefurahi kuwa hapa na ni jambo jema sana kwa Yanga kufanya kitu kama hichi. Pia hata klabu nyingine, sio lazima tu iwe Simba, hata Azam, hata Mtibwa, wakifanya kitu kama hichi watu wanapata kuwajua wachezaji vizuri.
Haina noma bwana, niko na binti Skilo hapa. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Wanawake sasa hivi kila mwanamke Miss Sport Lady.
Ndio maisha sasa hivi, si unajua wanawake lazima tuwe juu kidogo katika kila sekta.
Kwa mko juu.
Tuko juu.
Ni mchezaji gani ambaye una kiu naye labda ungeweza kumuuliza kitu fulani na leo tumepata fursa?
Actual, kuna wachezaji wengi ambao nina kiu ya kufanya nao interview kwa sababu kama unavyofahamu saa hizi timu zote zimefanya usajili, zina wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo mchezaji yoyote ambaye nitabahatika leo kuzungumza naye, actual nitafurahi sana.
Haina noma.
Na uhakika pia nitafanya interview nzuri sana.
Utafanya interview nzuri. Na za Kiingereza pia natumaini hiyo.
Ondoa hofu kuhusu hilo.
Haya sawa mama.
Kishindwa nitakuita.
Mimi niko vizuri unajua. Mi dictionary.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Haina noma. Ndimbo unashuti nini? Bwana, niko na kameramani hapa, niko na kameramani mwenzangu. Sasa kwa fupi tumefumaniana. Mambo vipi Ndimbo?
Kama kawaida mwanangu.
Niambie mwanangu, unaona unaweka mambo sawa?
Si unajua?
Unang'alisha au vipi?
Napiga polish.
Niambie mwanangu. Niambie mwanangu, wa Yanga wametupa fursa hii leo na tumekuja kufanya coverage kwenye kambi yao ambayo iko mbali kidogo na kule town ambako sisi tunaishi. Fursa hii tulioipata, umejipanga vipi ukiwa kama mwandishi na ni kitu gani ambacho unakiona hii leo?
Kwanza hii ni nafasi kubwa sana kwa sababu ukija kuangalia, unajua ukisikia tu Avic Town unaweza ukafikiri labda ni sehemu ya karibu tu, lakini umbali ambao tumeutumia umeona tumetoka kule Jangwani karibia nusu saa, tumekuja mpaka hapa Avic Town. Kwa hiyo ni sehemu ambayo iko vizuri, sehemu kubwa na nafasi ambayo ipo kwa wachezaji inampa nafasi mchezaji kufanya vizuri. Yaani kama mchezaji akija kwenye kambi kama hii alafu asipofanya vizuri, lazima ujiulize mambo mengi, ana nini ambacho anacho? Kwa sababu ukirudi katika miaka nyuma, kama nakumbuka Yanga ya Mwalimu Mwinyi Zahera ilikuwa imefikia pale Manzese. Angalia kambi ya pale ilivyokuwepo, mchezaji akitoka tu anakutana na watu nje, mtu anamuona, lakini huku mpaka kumuona kwanza mchezaji ni shughuli. Umeona tumeingia pale getini, unafanyiwa ukaguzi mkubwa. Kwa hiyo nafasi kubwa, na hii ni nafasi nzuri kwa waandishi kwa sababu tunapata nafasi ya kuweza kufanya interview na wachezaji, one to one interview, lakini pia tutapata nafasi ya kuweza kuangalia mazoezi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kizuri. Umeona wakina Dismas Tennis, Senzo Masingisa wote wapo kuweka mambo sawa. Mara kwanza tuko tunajua ni kitu cha kawaida, lakini umeona userious ambao Yanga wameuweka bana, kuna kila kitu, ratiba ambayo imejizatiti mpaka saa 11 jioni. Kwa hiyo leo tutashuhudia kuona mazoezi ya kwanza ya Fiston ambaye amejiunga na kikosi cha Yanga. Ni kitu kizuri pia.
Haina noma bwana, niko na mdogo nimemwona hapa. Oa wewe njoo hapa mwanangu.
Tulia kama kawa ya.
Wewe vipi? Vipi mwanangu? Mbona umevaa nani?
Ah, si unajua mwanangu nyama.
Au ndo wale waandishi nani?
Nini? Siku special hii mzee.
Kali, mbona kama nani haonekani vizuri sasa? Hapa fresh.
Ambie mwanangu.
Au kameramani wangu anasemaje mwanangu? Yani kuna kitu kwa kamera. Bwana, ukiingia Instagram ukaandika pale soka online, au ukiingia pale ukaona kuna soka online, video yote imewekwa logo, ndo huyu hapa, Chali ndo ile hapa mwanangu. Sije ukafikiri mtu fulani huko namna gani. Mambo vipi?
Fresh niambie.
Mapambano ni aje?
Kama kawa.
Naona tumekuja kupambana.
Si unajua siku yetu hii bana, Yanga wanafanya jambo lao, kwa sisi ni watu wa sports, ni muhimu pia na sisi tukasupport na tukapata kile ambacho tunaweza tukawapa na wengine tukashare ili waweze kujua kipi kinaendelea huko.
Waandishi mfanye vizuri kazi leo, mmepewa fursa.
Ni fursa kwa pande mwingine, lakini pia ni sehemu ya kazi yetu pia vile vile.
Sije maana nyinyi kwa watu mnapenda vitu vya nani nani vya kutrendi.
Yanga pia ni timu kubwa, ukizungumzia Simba na Yanga hizi ni timu kubwa. Kwa hiyo kwetu ni big story na kuwafikishia watu kitu ambacho kiko huku pia na hisi watapata kitu kizuri ambacho wao wanatamani kukipata. Kwa hiyo tuangalie trending story tu, lakini timu kubwa hizi pia zinatubeba sisi pamoja na watu wetu pia.
Kuja hata na funguo za gari nini. Hapa sio sehemu kidogo, yani ni sehemu fulani ambayo ni ya kuonesha hadhi kubwa, kwa sababu Yanga hatunaga jambo dogo. Ndo maana nikaona kidogo na mimi nije nimetisha, sio kila siku tunaonekana kwenye jezi
Lakini hii ya waandishi lakini.
ya waandishi, lakini tunajua si wana Yanga tuna support kote kote. Kwa hiyo hatunaga jambo dogo.
Basi nakubali akili. Asante sana.
Alafu umesahau kama niliwahi kuwa mwandishi kabla sijaingia kwenye ushabiki kindakindaki, au umesahau?
Ukuniambia vizuri bro.
Sema hujawahi kukariri, ila kipindi cha nyuma tulikutana sana wakati nimefanya kazi sana na mkuu wa mkoa, aliyekuwa mkuu wa mkoa pa Makonda na nini miaka hiyo lakini baadaye ya.
Warembo njoni, njoni. Da. Sister, hebu geuka kwanza. Mimi siongee Kiingereza, naongea Kiswahili. Geuka huko. Siongee Kiswahili, geuka basi. Ngoja sasa usiniangushe basi. Sikiliza, unakosa confidence Mtanzania mwenzako, kijana mwenzako unaongea Kiswahili safi. Nini shida?
Nachelewa, nachelewa.
Unachelewa kazi au vipi? Haina noma. Bwana, ngoja tuongee na mshikaji mmoja hapa wa mwisho. Haina noma. Bwana, tuko na Maneno Nyagali hapa. Majina yako kamili umesema ni nani?
Majina yangu kamili ambayo natumia kwenye vitambulisho vyangu ni Maneno bin Abdalla Salumu Likawile Nyagali. Maneno Abdalla Salumu Likawile Nyagali.
Mwanangu nawaua sana Simba Instagram kule.
Sana sana. Sema sasa hivi kidogo nimepunguza kidogo sababu matusi huwa yananiumiza moyo, yanaumwa. Kwa sababu sisi kwetu, yani asili yetu sisi kwa kawaida, yani mtu akikutukana ni yule ambaye amekuzidi age, aidha mko age moja. Lakini sasa ujue huku mjini yani vijana wanatukana wadogo wadogo wanatukana sana. Alafu utakuta mtu mimi akinitukana kwa page yangu, kwanza naenda kuangalia kwa page yake. Nikiangalia page yake, Alafu baadaye na relax. Kwa hiyo
Kama nani anakusumbua? Wadada gani wa Simba? Yule anayejiita yule aliyojichora tattoo, yule dada wa Simba huyu pia anakuchanganya.
kwa nini kwa mashabiki mimi simfuatiliagi ni nani, lakini mara nyingi hao wadogo wadogo wale, unajua mtu ambaye anajielewa zaidi hawezi kushambulia kutukana tukana kwenye page. Yaani hao wadogo wadogo tu, mashabiki wa kawaida wadogo wadogo.
Ni faida gani umeipata na ni kitu gani unakiona kupitia Yanga? Kwa sababu sasa hivi umefanya kitu cha tofauti mpaka hapo ulipofikia. Kuna kitu chochote ambacho kipo ndani yake ya Yanga? Wewe nini unakiona?
Kiukweli kabisa, yani kitu ambacho mimi sasa hivi najivunia ndani ya Yanga na ndani ya kuitumia page yangu ya Instagram ni kupata sponsor, yani kudhaminiwa na GSM, nikawa wakala wa kuuza jezi. Yani kwa sababu tu ya kuuza jezi online. Basi. Yani hicho kitu mimi nimekiona kikubwa sana kwangu kwa sababu mimi sina duka kubwa, mimi na biashara yangu ya matunda tu na ina kama kawaida kona matunda Kawe.
Kale pale kawe.
Lakini nilienda pale na vitambulisho vyangu nikasema mimi nafanya biashara online. Kwa hiyo waliona uwezo wangu wa kuuza jezi online, unaona, wakaona nauza jezi kwa siku, kwa siku na kwa mwezi, unaona, nikapatiwa hiyo nafasi ya kuwa wakala kwa msimu uliopita, kasoro msimu huu hapa, ila msimu uliopita mimi nilikuwa wakala mkubwa wa kuuza jezi za Yanga.
Haina noma bro. Oa mwanangu, hivi kwa nini mwanangu muda mwingine mashabiki muda mwingine mbona mnatuonea sana waandishi?
Tunakuonea kivipi?
Yaani utakuta muda mwingine mkifungwa hamtaki mtu ahoji, tukifanya nini shida?
Labda mashabiki wa Simba sio sisi. Sisi tunahojiwa.
Mwanangu mimi yani muda mwingine mpaka tunapigana mikwala hata yani kama vile yani sijui ni kitu gani rafiki yangu.
Ushawahi kupigwa mkwala na shabiki wa Yanga?
Mara kibao mimi nusu nivunjiwe kamera mwanangu.
Haiwezi kutokea.
Mimi vitu vingine sivitoi tu.
Huyo sio mzalendo, huyo sio mwananchi.